Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh bwana, mzee wa Madrid kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko poa eh?
Na tupo fresh.
Nikikuona wewe Madrid, nikiangalia hapo unaweza kuwa ni Yanga wewe.
Hapana, mimi sio Yanga.
Ah, Simba.
Hapana, mimi ni mnyama.
Ah, bwana mnyama mnamtaka Jose Riveiro. Huyu bwana alikuwa analipwa milioni 133 Al Ahly kwa mwezi. Simba hizo hela zitapatikana kweli?
Kikubwa tuangalie wa uongozi wa Simba watachukua uamuzi gani, kwa sababu sisi ni kama mashabiki tunakaa kuwasikiliza wao. Ya kikubwa sisi tunamtaka kocha na mpira wetu wa huku wa Kitanzania mwenyewe unauelewa.
Ndio.
Ina maana kikubwa kwanza ni upinzani. Ya tukishamalizana na upinzani kocha basi anatufaa, kwa sababu kila kitu ni uamuzi wa viongozi. Ya kikweli sisi wenyewe tunataka mpira ambayo ule mpira wenyewe ndo kama mpira kama Simba Sports ambayo kama tuliozoea kama kipindi cha mwanzo.
Yaani unazungumzia pira biriani, sio pira gimbi, sio pira muogo.
Tunataka mpira ambayo wa kwenda shule yani. Ya tunataka matokeo ya halali yani.
Na nimesikia mnamtaka kocha wa JKT Ahmad Ali. Unamfahamu yule jamaa yule?
Yule jamaa tunamfahamu vizuri.
Apewe timu eh?
Yani kikweli bwana.
Au mnataka mzungu?
Si bwana tunataka matokeo bwana. Si kikubwa matokeo. Si tunachotaka kocha akifika afanye mambo mazuri, anaeleweka, mashabiki tukafurahi, basi tunaweza tukasema kwamba ni kocha mzuri, lakini sisi tunataka ni kocha kama kocha lakini aonekane kwenye viwango vyenye hali ya juu zaidi. Ya, si tunataka ni kocha.
Bwana Mwamba anataka kocha. Kocha ambaye ataleta pira biriani. Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Umepoa sana.
Hamna.
Nikikuona kama mwananchi hivyo.
Hamna, mimi Msimbazi bwana.
Bwana hapa Simba wengi sana bwana. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Abduli.
Bwana umesikia jamaa kuhusiana na kocha Simba sasa hivi mnahangaika kutafuta kocha na kesho mnatupa karata ya pili mnacheza na Namungo Football Club. Lakini kwa nini asiaminiwe Matola tu apewe timu?
Matola ni mkocha mzuri sana, kakaa sana miaka kadhaa, anajua Simba kiundani zaidi. Ndio maana mpaka leo tumeendelea kumvumilia. Ila kwa timu kusema iongeze aendelee aongoze kwenda klabu bingwa, ana CV hiyo.
Ana CV hiyo kiaje?
Ndio maana tukamtafuta ule kocha wa timu Morocco.
Si alikuwa na kadi nyekundu, Matola alipewa nyekundu.
Kwa kweli ana mkocha mzuri, ila bado kwa kusema ongoze Simba nini? Klabu bingwa bado sana.
Yaani kwa nini sasa yule ni kocha?
Ndio maana tukamtafuta kocha mkubwa kama yule alifundisha Al Ahly, kaenda kufundisha Orlando Pirates. Kwa hiyo yule anaweza akatusaidia kama tukimpata.
Yule jamaa yule anawavusha kabisa nchi ya ahadi.
Mimi naamini kabisa.
Al Ahly naye kafukuzwa kule.
Ni kocha mzuri hata kama kafukuzwa ana uwezo. Mpaka Al Ahly kafundisha.
Lakini kafukuzwa Kafukuzwa.
kubwa Afrika. Ana uwezo.
Kafukuzwa sasa.
Mimi naamini ndio kimpata atatusaidia.
Kafukuzwa sasa kule.
Ana kitu. Ana kitu, tumpe imani. Tumpe.
Umesikia kaka?
Makocha ngapi amefukuzwa kaka? Hata Nabi yenyewe Kaizer Chiefs kashafukuzwa. Hauna habari? Sawa.
Au mngemchukua Nabi kaka?
Nabi hatumtaki.
Yule Nabi yule mashine ile mzee.
Nabi wa nini bwana?
Unajua Yanga paka inakuwa bora hivi ni Nabi.
Nabi kwani kazi akaisha nafasi ngapi msimu uliopita? Hata namba 4 ashiriki.
Aliwapa ubingwa lakini wa ile kombe la Nedbank mpaka akaenda kushiriki na nini michuano.
Michuano ya Afrika ashiriki yote Kaizer.
Si nani yupo kana nini Confederation Cup?
Confederation yupo? Sijajua lakini sidhani kama atatufaa Nabi.
Yule Nabi angekuja Simba ile angebadilisha ile ujue kaka ile.
Hapana. Nabi bado.
Yule bado yule.
Aende zake. Kwa hiyo Aende zake.
aende zake.
Bado tukimpata kocha kama huyu mzuri, atatufikisha mbali.
Jose Riveiro. Mwamba anamtaka Jose Riveiro. Mzee wangu, uko vizuri baba?
Mimi nipo vizuri.
Unamfahamu kocha hii?
Hapana, simfahamu.
Anaitwa Jose Riveiro, mashine ilikuwa anafundisha Al Ahly, akafukuzwa, Simba wanamtaka.
Siwezi nikazungumzia swala la kocha ambaye sijamfahamu katika picha akiwa anafundisha. Yaani nitazungumzia tu kuhusu swala la Simba jinsi hali halisi ilivyo. Kwamba mimi msisitizo wangu mkubwa zaidi waweke utekelezaji kwenye vitendo, sio maneno. Unajua ukishoka pole bado na mzunguko, sio kwamba bwana tunafungwa katika ligi ya ndani mfululizo. Lazima mjitathmini kwenye nyumba yako wewe unapigwa mfululizo na huyo mtu huyo mmoja tu mara siku hadi siku, ujue tatizo ni kitu gani. Katika mlolongo wenu ukaweza kujipanga nyinyi, ujue ndani yake kuna mtu anavujisha siri. Mjitathmini nyinyi wenyewe muweze kuangalia, je, tatizo ni kitu gani kinasababisha kuvujisha siri kwenye kabineti yetu. Hilo ndo ni tatizo kubwa zaidi. Sasa wakishaanza kuangalia kwamba katika mlolongo kwamba wataziba vipi ile mianya, basi wataweza kupambania kombe la hapa na kombe la hapa la ligi. Hilo ndio linaleta changamoto na furaha katika Weka muunganiko zaidi kuweza kuwa na hali ya furaha, tukapambana mbele zaidi, kwa sababu nguvu moja, ushirikiano uwepo katika vitendo wa kuanzia nje ya uwanja, uwanjani na tunakoendelea. Lakini waache janja janja hawa jamaa, waache janja janja.
Simba waache janja janja. Na nyie ndio mnapigwaga nyie mashabiki mnaosema ukweli nyie.
Tunasema ukweli na
Mnapigwa nyie.
ukweli katika hivi vilabu vyetu hautakiwi, lakini tunazungumzia ukweli kwa sababu tunaumia ni sisi. Wao wamesimama wachache kwa ajili ya kwamba sisi tumewapatia kula wasimame waongoze klabu yetu inavyotakiwa. Tusizungumzie mwaka tumefikia hapa robo, mwaka tumefikia hapa robo. Kinachotakiwa hapo tunazungumzia tumefikia hapa, basi tuangalie utaratibu wa mbele zaidi kwamba tumefikia hapa, sasa tunahitaji hatua ya mwaka huu tufike pale kwa kuna tija zaidi. Usizungumzie mwaka huu nimelima namna hii. Pengine labda nimepata eka moja nimelima, nimevuna pengine labda gunia mbili, si ndio? Hakikisha kwamba umevuna gunia mbili, mwaka unaofuata ukilima, hakikisha kwamba unapata gunia tatu, unapata gunia nne na kuendelea. Sasa ukizungumzia kwamba labda nimepata gunia moja tu au mbili, usizungumzia nyuma, angalia kwamba mbele yake kwamba ni kitu gani kinachovunwa kikaleta tija kama tulikuwa tumezungumzia hapa na mbele. Tunahitaji Simba ipambane na uwekezaji wenye kujitosheleza, ilete makombe klabu bingwa.
Hapo hapo kwa kikosi hichi kombe si linakuja? Neo Maema, Morris Abraham, Selemani Mwalimu, kombe si linakuja Afrika?
Kombe, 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 kombe haliwezi likaja kombe pasipokuwa na hali ya ushirikiano kwenye kujitosheleza.
Yaani mshirikiane hivi. Yaani unatoa na mfano waone hapa viongozi.
Ehe, kombe Sasa ninachokizungumzia mimi kwa upande wangu mimi kama mimi, ushirikiano sio wa maneno tu, ushirikiano wa vitendo, kwamba ni hivi tunashikamana hapa, maji yasipite, tunazuia, tunakwenda tena mbele namna hapa maji yasipite, tunaendelea.
Tendo. Kabisa. Yasipite.
Baada ya hapo uangalie hata kama labda wachezaji wa kigeni 12, tunataka mchezaji akisimama mbele wamkanseli, wakanseli hata wachezaji wawili.
Wawili.
Akisimama namba 9 pale wewe mtu hata kama wanamnunua bilioni 3, kwamba bwana nimemkanseli mchezaji mmoja huyu, nimemweka huyu wa bilioni 3, kwamba huyu simtaki huyu, atafanya kitu, tutaleta maendeleo au tutaleta kombe hapa.
Wa bilioni 3.
Lakini tofauti na hivi, ujanja ujanja wa uwache unaleta kero.
Ujanja ujanja waache. Unaleta kero ujanja ujanja. Shabiki wa Simba ameongea hapo.